Wasichana 20 kati ya 80 wafuzu na taaluma ya ushonaji kwa cherehani. Takriban wasichana 20 hapa Isiolo wanakila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kufuzu na kozi ya ushonaji kwa cherehani kisha kukabidhiwa vyeti pamoja na mashine za cherehani. 20 hao ni miongoni mwa wasichana 80 ambao walikuwa wakipokea mafunzo ya cherehani kwa kipindi cha miezi mitatu. Kwa mujibu wa Sheikh Salat Jillo, amesema kuwa mafunzo hayo yametekelezwa chini ya mradi wa kikundi cha Al Ansaar.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa hii hafla ya leo ya graduation ambayo ni graduation ya kufunza wasichana wetu cherehani, kosa cherehani kwa muda wa miezi mitatu. Wale ambao kwamba hawajiwezi katika jamii, tunawasaidia kwa kuwafunza na kuwatrain kwa hii cherehani, na pia tunawapatia cherehani yenyewe baada ya kufuzu ile course na kupita mitihani.
Wengi wa wasichana hao walikuwa wamefuzu darasa la 8 na masomo ya shule ya upili na wanatoka familia walio chini kimapato.
Hii ni project ya Al Ansaar Muslim Group wa Isiolo. Mojawapo ya miradi ambayo tunafanya ni miradi ya kufunza hawa students wale wamemaliza standard 8 na pia form 4. Tumeweza kupeana cherehani 301 mpaka wa leo, wale ambao wamemaliza, wale ambao wamefuzu. Lakini sasa wale ambao wametrain kwa mwaka jana na mwaka huu ni wanafunzi 80. Leo wanafunzi 20 wamepata cherehani yao, bado wamebaki wasichana 60 ambaye bado hawajapata. Kwa hivyo tunaomba wafadhili pia wajitokeze kuwapatia wasichana waliobaki cherehani 60 ili waweze kujiendelesha naye na kujimudu naye katika maisha yao.
Kwa upande wake, Peter Njuguna ambaye ni msaidizi wa kamishna wa gatuzi la Isiolo ametoa wito kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na serikali ya gatuzi la Isiolo kuungana ili kupiga jeki juhudi za kikundi cha Al Ansaar.
Hii ni mradi ambao unaleta furaha kwetu kwa sababu tumeona hii kikundi cha Al Ansaar imeweza kushughulikia wasichana wetu, wanawake wetu ambao ni wadogo kwa umri ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Wamefanya masomo na baada ya kupita angalau tumepata cherehani 20 ambayo itaweza kusaidia, ambao wataweza kujikimu. Si kama serikali kuu tuko pamoja na vikundi kama hizi. Wakati kikundi kama hii inakuja na tupatia mradi yake, sisi tuko tayari kushikana nao. Na pia vile unavyosema, ningependa kama pia viungo zingine, kama ni hawa NGOs ambao wako hapa nasi, kama wanaweza kakuja ungane na kikundi kama hiki waweze kukisaidia. Kama vile unasema mambo ya county government, pia kama wanaweza katusaidia waweze kushikana na nyinyi ili tuweze kuwa na a bigger reach, tuweze kupata watu wengi. Kwa sababu yes, sasa tumesema wanawake 80 wamesaidika, lakini bado kuna vijana, boy child naye ako huko nje.
Naye Sheikh Hassan Bonaya ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wahubiri hapa Isiolo amesema mradi huo utawafaidi pakubwa wanufaika hao.
Hii mradi ya Al Ansaar hakika tumefurahi sana naye kwa sababu imesaidia wasichana wa mama ambayo wamesoma hii course na kupata hii cherehani. Tunajua ya kwamba kuna wamama wengi na wasichana wengi ambao wako nyumbani na hawana kazi lolote. Wasichana labda wamemaliza form 4 wanakaa nyumbani, hakuna ajira yoyote, na wamama ambayo wamemaliza, wamesoma pia hawana ajira yoyote. Kuingia jambo kama hili, kujifunza na kujimudu kimaisha ni muhimu sana. Kwa hivyo tunaomba hii jambo ziendelee, sio hapa tu peke yake, bali katika organization nyingi ambayo wako katika Isiolo.
Wakati huo huo, Bi Ralia Wario kutoka Merti amewahimiza wasichana na kina mama kujitokeza kupokea mafunzo ya kushona kwa cherehani ili iwafaidi kiuchumi.
Nimefurahia sana siku ya leo kwa kupata zawadi.
Na ningeomba wale wako nyumbani pia waungane na sisi, wasome, wafaidike kaa sisi. Na sisi naye tulifaidika, ndio hatuwezi kaa nyumbani hivyo, tunasaidika hata angalau kama tunapata pesa kidogo, bora ni yako, si ya kuomba wala si ya kuiba. Tunafurahia sana.
Baada ya Ralia kuzungumza, Ismail Yasin ambaye ni mzazi amewahimiza wazazi kuwaruhusu mabinti zao wahudhurie masomo ya aina hiyo kwa faida yao.
Ikiwa kama mzazi pia nawapatia jukumu wazazi wenzangu huko manyumbani, wasikalishe wasichana waje kwa hii mradi na washikane na wengine, na pia hawa watapata sharani, na hiyo sharani pia itawasaidia kwa matumizi yao kidogo kidogo, kuliko kuomba ama kuliko kuwa very idle kwa nyumba. Hii mradi itawasaidia.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.